Mbuzi 31, kondoo 49 na punda watano walikamatwa katika hifadhi ya msitu huu wa Ruvu Kusini. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba jumla ya mifugo inayofikia 1,070 ilikamatwa, kwa maana kwamba ukijumuisha hizi ng'ombe, mbuzi, kondoo pamoja na punda. Hata hivyo, leo kwenye hili boma la hii farm ya Soga kuna ng'ombe 783, kondoo 49, mbuzi 31 na punda watano ambao wamehifadhiwa hapa kusubiri kuchukua hatua mbalimbali kwa mujibu wa sheria za misitu. Mafanikio mengine ni kwamba tumekamata watuhumiwa watatu ambao wanasadikiwa kuwa raia wa kigeni hususan kutoka Burundi, kwa sababu tuliweza kufanikiwa kupata kitambulisho cha mmoja wao kionyesha kwamba kitambulisho hicho kimetolewa nchini Burundi. Na watuhumiwa hawa watatu wamechukuliwa hatua kwa kuwekwa kituo cha polisi Kisarawe kwa hatua nyingine za kisheria na kiuchunguzi zaidi, ikiwemo pamoja na kufanyiwa upekuzi na watu wa uhamiaji. Kwa hiyo hatua mbalimbali zitachukuliwa kuweza kubaini uhalali wa uraia wao mbali na makosa yaliyotendeka ndani ya hifadhi. Vile vile tumeweza kupata magunia 22 ya mkaa ambayo yalikuwa yamewekwa ndani ya hifadhi yakiwa yamevunwa kinyume cha sheria, na hayo magunia yamehifadhiwa katika kituo cha Mzenga. Pia kuna pikipiki mbili ambazo zimekamatwa na zenyewe ziko kituo cha Mzenga. Kambi 22 za wavunaji haramu wa mazao ya misitu zimeharibiwa. Changamoto. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kazi yoyote inaendana na changamoto. Changamoto tulizopata ni kwamba baadhi ya viongozi wa vijiji ambao vinazunguka huu msitu wanashirikiana na wahalifu kuvuna mazao ya misitu kinyume na utaratibu, ikiwa ni pamoja na kuwakaribisha baadhi ya watu hususan wafugaji wanaoingia ndani ya hifadhi. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu wakati mwingine kuwakamata hawa wafugaji au wahalifu, kwa sababu unakuta zile taarifa zetu za simu viongozi hawa vijiji wanakuwa tayari wameshawaeleza hawa wahalifu. Na asilimia kubwa ya mazao yanayovunwa kinyume cha sheria katika msitu wa Ruvu Kusini yanasafirishwa kwa njia ya pikipiki, na hili limefanya ukamataji wa hawa watu kuwa mgumu, kwa sababu walivyosikia haya magari au mungurumo au kupata taarifa, ina maana walitupa baadhi ya magunia na wao wakakimbia na pikipiki zao. Muda wa operation vile vile haukuwa rafiki sana, kwa sababu muda wa siku 6 ulikuwa ni mchache ukilinganisha na ukubwa wa msitu, kwa sababu huu msitu una hekta 30,633.